Wanahifadhi na wanatusaidia sisi Watanzania kuhifadhi wastani wa asilimia 33 ya nchi yote ya Tanzania. Uhai wa nchi yetu unategemea sana uwepo wa misitu ya kutosha na mazao yake. Kwa wale wasiofahamu pia ni kwamba nyuki wote wa Tanzania wanahifadhiwa na TFS. Na watu wanasema bila nyuki hakuna uhai. Haya yote niliyoyasema yanaonyesha umuhimu wa taasisi ya TFS kwa uhai wa nchi ya Tanzania. Sisi kama club ya mpira Simba tunaamini kwenye maisha endelevu ikiwemo uwepo wa misitu ya kutosha na uhifadhi. Bila kuwa na misitu na uhifadhi wa misitu mzuri, hakutakuwepo na Tanzania endelevu, hakutakuwepo na Simba endelevu. Simba ni klabu ya mpira inayoangalia mbele, kiongozi barani Afrika, na tunaamini kabisa kupitia misitu ni jambo la msingi sana kulifanya. Leo hii tumeona tusitoke Dodoma bila kuacha kumbukumbu muhimu kwenye eneo la uhifadhi hususan wa misitu kwa kupanda miti. Na tunasema kwamba kwenye misitu ndiko Simba anakoishi. Uhai wetu utaendana sana na uwepo wa misitu. Nashukuru sana kwa fursa hii, lakini ningemwomba pia Mwalimu Mgunda aje hapa ili naye azungumze kidogo kama mwakilishi wa technical bench, lakini pia wachezaji tujue wako chini ya Mwalimu Mgunda, na yeye anatoka Tanga. Tanga kuna misitu mingi sana, kwa hiyo huyu ni muhifadhi mzuri sana. Sasa mimi mic ziko kwangu, kwa hiyo itabidi zihame, si ndio?